Ni kibao kilichowapisha ndugu wawili jukwani. Safari iliyojawa na upendo wa karibu kati ya ndugu na dada ikizingatiwa kupitia kwenye matamshi yao mbele ya maelfu ya Wakenya na raia wa kigeni waliokuwa katika ukumbi wa Kasarani, Auma Obama na Barack Obama.
Please let me welcome my brother, your brother, our son, and most importantly, the President of the United States of America, Barack Hussein Obama.
Hapa Rais Obama akielezea aliyoshuhudia siku ya kwanza kutua Kenya kana kwamba ni matukio ya jana.
The first time I came to Kenya, things were a little different. When I arrived at Kenyatta Airport, the airline had lost my bags. That doesn't happen on Air Force One.
He fit right in. Ugali, chapati, he mentioned that yesterday, mandazi, githeri, otherwise known as nyoyo, nyama choma, fish, red fish, omena. We can go.
Upendo huo ukibainishwa pindi tu ndege yake Obama ilipotua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, Obama akimkumbatia Auma na hata kumkaribisha kuabiri gari lake almaarufu The Beast. Upendo ulioanza miaka 28 iliyopita. Maisha nayo yalikuwaje, asili yake ikikumbukwa.
Auma picked me up in an old Volkswagen Beetle, and I think the entire stay I was here, it broke down 4 or 5 times. We'd be on the highway, we'd have to call the Juakali. He'd bring his tools. We'd be sitting there waiting.
Jina ambalo sasa limetanda ulimwengu kutoka Kogelo hadi Kentucky.
I'm proud to be the first American president to come to Kenya. And of course, I'm the first Kenyan American to be president of the United States.
Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe.